Yes, ebana, siku ya leo tumetembelea Mahenge Investment ambapo Maputa TV ikaona isiwe kesi isiwe tabu, tufike hapa tuweze kushuhudia ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa, lakini tukagundua kwamba Mahenge Investment wana bidhaa mbalimbali za ujenzi, lakini pia bidhaa za kilimo. Mkulima, sehemu pekee ambayo unaweza ukafika na ukaenjoy ukapata huduma mbalimbali ni pamoja na Mahenge Investment. Lakini kitu ambacho pengine ulikuwa hukijui ni wapi wanapatikana, basi Mahenge Investment wanapatikana Mahenge, Mbozi, Songwe, Tanzania, ambapo tayari sasa tushafika kwenye viwanja hivi na tutaenda kuzungumza na bosi, yani CEO wa Mahenge Investment, atatuambia ni vitu gani ambavyo vinapatikana Mahenge Investment. Hapa ni Mahenge, Mbozi, Songwe, Tanzania. Ebana, enjoy. Yes, ebana, mtazamaji wa Maputa TV, siku ya leo nimekutana na mjasiriamali wa nyanda za juu kusini hapa, namzungumzia Mama Mahenge Investment ambaye siku ya leo tutaongea mawili matatu na yeye ambayo yanahusiana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye swala zima la biashara. Mama, habari?
Safi, mambo.
Poa, vipi hali?
Safi, habari ya wewe?
Ni njema. Watu wanatamani wafahamu ni changamoto gani ambazo mnazipitia na unazipitia kwenye biashara yako,
Biashara ya mbolea hasa katika bustani, tunakutana na changamoto sometimes unakuta mtandao hamna, lakini pia kuna wakulima wanakuja hawana namba hizi za ruzuku. Unakuta mkulima amekuja ni mzee, hajapata ile namba ya mkulima. Kwa hiyo kama kuna changamoto namna ya kuwasaidia kutatua matatizo yao pia inakuwa changamoto. Serikali pia nayo inataka tufuate utaratibu, kwa hiyo changamoto zipo.
na ni muhimu kuifuata taratibu ya serikali.
Yes.
Na vipi kuhusu hao wazee sasa, ikitokea kwamba mzee hana namba ya mkulima, wewe unamsaidia vipi? Au unamshauri aende kwanza akafanye utaratibu wa namba then arudi?
Yes, tunawashauri wakafanya utaratibu wa namba, wakafate namba then warudi.
E bana, vituo vyako ni vingapi vya pembejeo na hivyo biashara unafanya?
Nina kama vituo vitatu ukiachana na hii campus, vituo vitatu kwenye Mlowo na hapa Mahenge kitu kimoja.
Okay. Na ningependa uongee kitu na wakulima ambao wanakutazama muda huu kwamba una jambo gani la kuwafanyia wakulima kwa mwaka 2024 2025.
Wakulima waje, watapata ushauri, watapata huduma. Huduma zetu ni nzuri, ni bora, wawekeze katika kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni maisha, kilimo ndio kila kitu.
Vipi wewe unafanya huduma ya kilimo tu au kuna namna nyingine unafanya? Kwa sababu ofisi yako nimeona imeandikwa Mahenge Investment, Mahenge Hardware.
Yes, tuna kilimo lakini pia tuna hardware ambazo tunajishughulisha na mambo ya ujenzi.
Okay, mimi nilidhani kwamba labda kwamba ile hardware hujaelezea basi itakuwa ilikuwepo zamani, sasa hivi haipo.
Hapana, ipo nadhani kwa sasa hivi tuko kwenye msimu wa kilimo, ndio maana nimejikita sana kwenye kuelezea kwenye mambo ya kilimo.
Ni baadhi ya vitu gani ambavyo vinapatikana kwenye upande wa hardware?
Hapo tuna simenti, tuna chokaa, tuna bati, tuna nondo, tuna rangi, yani tuna vitu vikorokoro mbalimbali, misumari, vitu vingi ambavyo vinatumika kwenye masuala yote ya ujenzi.
Asante sana, nilitaka ni wafahamu wadau kwamba wakiwa Mlowo ni jina gani ambalo linatumika kwenye ofisi zako za Mlowo?
Kwenye Mlowo tupo ni kilimo tu peke yake, hardware kule hatujaweka, kwa hiyo tunapatikana kwa majina ya Makete, Makete Agrovet.
Makete Agrovet. Ebana, mtazamaji wa Maputa TV, Makete Agrovet, yani Mahenge Hardware, Mahenge Investment ndo wao matawi ambayo yako mjini Mlowo, ambapo Mlowo ni mji mdogo ndani ya mkoa wa Songwe ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana. Lakini niendelee kukumbusha kwamba tuko na Mama Mahenge Investment ambaye ni mwekezaji na ni mjasiriamali anayekuja kwa kasi kubwa sana mkoani Songwe, na anakuambia kwamba mkulima, ili uweze kupata mbolea kwa urahisi na haraka, ni muhimu sana kuipata namba ya mkulima ili usipate tabu kupata mbolea ofisini kwake. Na kitu gani cha mwisho ambacho ulitamani waambie wakulima na wananchi wa Tanzania?
Kilimo ni asili yetu, kilimo ni uhai, kilimo ni utajiri. Wawekeze katika kilimo, wakaribia ofisini
Bana, mtazamaji wa Maputa TV, data taarifa muhimu ambazo zinakufikia kwa wakati. Ili ziendelee kukufikia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nilikuwa na Mama Mahenge Investment wa mkoani Songwe, ambaye yeye bana anakuambia kwamba kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni asili yetu.